Dodoma Jiji wameonyesha klasi ya hali ya juu sana. Dodoma Jiji wameonyesha mpira wa hali ya juu sana, lakini bahati mbaya kwao ni kwamba wamekutana na mnyama ambaye anahitaji alama tatu, na tumemfanya vibaya, tumemgonga goli moja, na hili goli moja huwa ni kijiti cha mbovu, tunakifahamu kile kijiti ndio hichi ambacho tumempelekea Dodoma Jiji. Kwa hiyo shughuli yake imeisha. Yote kwa yote ni ushindi ambao sisi tulihitaji sana, ni ushindi ambao tuliutaka kwa namna yeyote ule, kwa sababu kwa sasa, kwa namna mbio zinavyoendelea, hautakiwi kupoteza mchezo wa aina yeyote. Kwa leo sisi kupata ushindi hapa hii leo, manake ni kwamba mission yetu ya kuja hapa makao makuu ya nchi tumefanikiwa kwa 100%. Tumepata ushindi, tunaondoka hapa tukiwa na furaha kubwa kweli kweli.
Tayari mmemaliza mchezo wa Dodoma, mnakwenda Dar es Salaam na sasa hivi pointi mmelingana na Azam. Tutarajie kwamba Simba itaenda kufanya mazuri na kule kwenye mechi ambazo zinaendelea kule ili muweze kupata nafasi ya pili.
Mipango ndio hiyo, kuhakikisha kwamba tunashinda kila mchezo ambao umesalia. Tuna michezo mitatu ambayo imesalia, yote tutakuwa nyumbani Dar es Salaam. Tunahakikisha kwamba tunapata ushindi katika michezo yote hiyo. Haitakuwa rahisi kwa sababu mechi za hivi sasa watu wengi wanapigania kukamilisha malengo, na mtu anapohitaji kukamilisha malengo, ukiwa kwenye dakika kama hizi, ugumu unaongezeka kweli kweli. Kwa hiyo tunakwenda kucheza na KMC, ni mechi ngumu. Mechi zote ambazo tunakwenda kucheza ni mechi ngumu kweli kweli. Mechi na Geita Gold ni mechi ngumu, yaani hakuna mchekea hata kidogo. Lakini kwa kuwa Simba tunahitaji kutimiza malengo yetu ya kushiriki Champions League msimu ujao, basi hakuna wa kutuzuia katika hao watatu ambao wamesalia.
Semaji, umesema kwamba kuna michezo migumu ambayo imemalizia, lakini tunasema kwamba Simba Sports Club imekumbwa na tatizo la injury kwa wachezaji. Unahakikishiaje mashabiki wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia hata sio mashabiki kwamba mnakwenda kushinda mechi moja?
Tuna wachezaji kadhaa ambao ni majeruhi, lakini tunashukuru wengi wao wameshaanza kurejea. Clatous Chama ameshapona, amerejea, lakini hatukuweza kuja naye huku kwa sababu ndio kwanza ametoka kwenye injury, asingeweza kuja kucheza mchezo huu. Lakini Jose Luis Miquissone vile vile naye amepona, amerejea, naye tusingeweza kuja naye kwa sababu ametoka kwenye serious injury. Leo tumepata majeraha mwingine ambaye ni Fredi Michael Funga Funga. Takwenda kumwangalia kujua amepata maumivu kiasi gani, kama anaweza kucheza mchezo ujao itakuwa ni jambo jema kweli kweli. Lakini Saido Ntibazonkiza naye alikuwa majeraha, naye amesharudi. Kwa hiyo kwa Simba hii ya sasa, Simba Juma Mgunda, haijalishi nani yuko majeruhi, yoyote ambaye amesalia ndani ya kikosi akipewa nafasi ana uwezo wa kuonesha ubora wake. Mmeona hii leo golini hakuna Ayubu Lakred ambaye anasumbuliwa kidogo na mgongo hapa, lakini amecheza Abel Hussein mechi yake ya kwanza katika ligi ya Tanzania na ameonyesha kiwango cha hali ya juu sana, na anastahili kuwa mlinda mlango bora wa Tanzania msimu huu. Mechi moja inatosha tu kuona huyu ni kipa mzuri kweli kweli. Kwa hiyo ameonyesha kiwango cha hali ya juu Abel Hussein, na hiyo ndiyo tafsiri halisi ya Simba. Hata akikosekana mtu, waliopo wana uwezo wa kufanya vizuri.
Semaji, unazungumziaje kiwango cha Fredy Michael? Goli 6 si haba mwisho wa msimu.
Goli 6, Fredy Michael funga funga. Fredy Michael funga funga sio mshambuliaji wa kawaida kawaida. Tunamdharau na tunamchukulia poa kwa namna ambavyo hatumdharau, eh? Yes. Lakini mimi niwahakikishie, nimesimama hapa katikati ya Tanzania. Fredy Michael Funga Funga ni mshambuliaji wa kiwango ambacho hajawahi kuonekana katika ligi ya Tanzania. Nimesimama hapa katikati ya nchi ya Tanzania. Narudia tena, Fredy Michael Funga Funga, kaliba ya mshambuliaji kama yule hajawahi kupatikana katika ardhi ya Tanzania. Sasa Fredy Michael Funga Funga, kadri anavyozidi kupata game time, unajua ameanza kuja ligi ipo katikati, ametoka kwenye mazingira tofauti na amekuja katika mazingira tofauti, na Mpaka sasa ana goli 6. Huyu ni Fredy Michael Funga. Tafsiri yake ni kwamba anapoendelea kukaa hapa Tanzania, anapoendelea kupata muda wa kucheza, msimu ujao anaondoka na Golden Boot Fredy Michael Funga Funga. Na laiti kama angeanza ligi na sisi, Fredy Michael Funga Funga, dada yangu nakwambia, angekuwa mfungaji bora tena wa magoli yasiyopungua 20. Sio ya magoli ya Dusko Dala 15 sio 10 na ngapi, angekuwa na magoli yasiyopungua 20 kwenda mbele. Ni mshambuliaji ambaye amekijiti, ndio hicho ambacho tumempelekea Dodoma Jiji. Kwa hiyo shughuli yake imeisha. Yote kwa yote ni ushindi ambao sisi tulihitaji sana, ni ushindi ambao tuliutaka kwa namna yeyote ule, kwa sababu kwa sasa, kwa namna mbio zinavyoendelea, hautakiwi kupoteza mchezo wa aina yeyote. Kwa leo sisi kupata ushindi hapa hii leo, manake ni kwamba mission yetu ya kuja hapa makao makuu ya nchi tumefanikiwa kwa 100%. Tumepata ushindi, tunaondoka hapa tukiwa na furaha kubwa kweli kweli.
Tayari mmemaliza mchezo wa Dodoma, mnakwenda Dar es Salaam na sasa hivi pointi mmelingana na Azam. Tutarajie kwamba Simba itaenda kufanya mazuri na kule kwenye mechi ambazo zinaendelea kule ili muweze kupata nafasi ya pili.
Mipango ndio hiyo, kuhakikisha kwamba tunashinda kila mchezo ambao umesalia. Tuna michezo mitatu ambayo imesalia, yote tutakuwa nyumbani Dar es Salaam. Tunahakikisha kwamba tunapata ushindi katika michezo yote hiyo. Haitakuwa rahisi kwa sababu mechi za hivi sasa watu wengi wanapigania kukamilisha malengo, na mtu anapohitaji kukamilisha malengo ukiwa kwenye dakika kama hizi, ugumu unaongezeka kweli kweli. Kwa hiyo tunakwenda kucheza na KMC, ni mechi ngumu. Mechi zote ambazo tunakwenda kucheza ni mechi ngumu kweli kweli. Mechi na Geita Gold ni mechi ngumu, yaani hakuna mchekea hata kidogo. Lakini kwa kuwa Simba tunahitaji kutimiza malengo yetu ya kushiriki Champions League msimu ujao, basi hakuna wa kutuzuia katika hao watatu ambao wamesalia.
Semaji, umesema kwamba kuna michezo migumu ambayo imemalizia, lakini tunasema kwamba Simba Sports Club imekumbwa na tatizo la injury kwa wachezaji. Unahakikishiaje mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia hata sio mashabiki kwamba mnakwenda kushinda mechi moja?
Tuna wachezaji kadhaa ambao ni majeruhi, lakini tunashukuru wengi wao wameshaanza kurejea. Clatous Chama ameshapona, amerejea, lakini hatukuweza kuja naye huku kwa sababu ndio kwanza ametoka kwenye injury, asingeweza kuja kucheza mchezo huu. Lakini Jose Luis Miquissone vile vile naye amepona, amerejea, naye tusingeweza kuja naye kwa sababu ametoka kwenye serious injury. Leo tumepata majeraha mwingine ambaye ni Fredy Michael Funga Funga. Takwenda kumwangalia kujua amepata maumivu kiasi gani, kama anaweza kucheza mchezo ujao itakuwa ni jambo jema kweli kweli. Lakini Saido Ntibazonkiza naye alikuwa majeraha, naye amesharudi. Kwa hiyo kwa Simba hii ya sasa, Simba Juma Mgunda, haijalishi nani yuko majeruhi, yoyote ambaye amesalia ndani ya kikosi akipewa nafasi ana uwezo wa kuonesha ubora wake. Mmeona hii leo golini hakuna Ayubu Lakred ambaye anasumbuliwa kidogo na mgongo hapa, lakini amecheza Abel Hussein mechi yake ya kwanza katika ligi ya Tanzania na ameonyesha kiwango cha hali ya juu sana, na anastahili kuwa mlinda mlango bora wa Tanzania msimu huu. Mechi moja inatosha tu kuona huyu ni kipa mzuri kweli kweli. Kwa hiyo ameonyesha kiwango cha hali ya juu Abel Hussein, na hiyo ndiyo tafsiri halisi ya Simba. Hata akikosekana mtu, waliopo wana uwezo wa kufanya vizuri.
Msemaji, unazungumziaje kiwango cha Fredy Michael? Goli 6 si haba mwisho wa msimu.
Goli 6 Fredy Michael Funga Funga. Fredy Michael Funga Funga sio mshambuliaji wa kawaida kawaida. Tunamdharau na tunamchukulia poa kwa namna ambavyo hatumdharau, eh? Yes. Lakini mimi niwahakikishie, nimesimama hapa katikati ya Tanzania. Fredy Michael Funga Funga ni mshambuliaji wa kiwango ambacho hajawahi kuonekana katika ligi ya Tanzania. Nimesimama hapa katikati ya nchi ya Tanzania. Narudia tena, Fredy Michael Funga Funga, kaliba ya mshambuliaji kama yule hajawahi kupatikana katika ardhi ya Tanzania. Sasa Fredy Michael Funga Funga, kadri anavyozidi kupata game time, unajua ameanza kuja ligi ipo katikati, ametoka kwenye mazingira tofauti na amekuja katika mazingira tofauti, na mpaka sasa ana goli 6. Huyu ni Fredy Michael Funga Funga. Tafsiri yake ni kwamba anapoendelea kukaa hapa Tanzania, anapoendelea kupata muda wa kucheza, msimu ujao anaondoka na Golden Boot Fredy Michael Funga Funga. Na laiti kama angeanza ligi na sisi, Fredy Michael Funga Funga, dada yangu nakwambia, angekuwa mfungaji bora tena wa magoli yasiyopungua 20.